Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Jomba Ringo.
Naam, naam.
Kama kaa.
Tunashukuru Allah bwana, na kama mnavyoona hapa basi tunamshukuru Allah.
Mbona umekuja kidogo kwa kuchelewa leo?
Kwanza hapa kwa sababu mkali wenu ni mtu muhimu sana kwetu sisi. Yaani unavyoona hapa sasa hivi mimi nimetoka Mtwara. Nilikuwa na MC Bara, tumetoka kufanya show lakini nikasema haiwezekani, lazima nije kwenye shughuli ya ndugu yetu. Ndio maana nimechelewa. Lakini sikupenda kuchelewa.
Tulimpa taarifa kidogo bwana, tunaweza tukachelewa na nini kwa sababu tuko sehemu fulani.
Anajua. Anajua. Sema leo alitingwa lakini anajua. Inshallah anajua kikubwa kufika sehemu husika. Na mimi kwa umri wangu nimejitahidi kufika. Umri unaenda mimi.
Bado ndoa tu.
Ndoa inakuja soon. Nimeacha kwanza aoe kwa sababu huyu kawai. Lakini kuoa kwa tini ni sahihi, Mkojani sahihi. Huyu bwana bado mdogo. Amekuwa na haraka sana lakini mwache aoe.
Kwa haraka haraka kama miaka mingapi hivi?
Huyu mimi nadhani 2005 2006.
Wewe hapa.
Huyu nani? Bwana mkali wenu. Mwingine yule kule hajaoa yule. Yule ni kaka yetu lakini hajaoa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado mimi na Masantula. Inshallah Mungu akijalia heri tutaoa.
Ulituahidi mwaka huu.
Bado kidogo kutokana na umri wangu bado kidogo.
Mwaka jana Mkojani kachukua, mwaka huu mkali wenu anaanza, anawafungulia dimba watu wa comedy.
Mkali na nani Mkojani ni mdogo wetu pia, kwa hiyo akifungua njia inshallah mambo yatakuwa mazuri kama hivyo.
Wewe kaka lini?
Mimi umri kwa sababu bado ni mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo umri wangu ukikaa sawa nitaoa.
Jimbo gani?
Liuli.
Maana liko kule sasa tukupitaga kabisa tulipata kula moja.
Hamna, kule ilikuwa zingekuwa nyingi sema mama alinikataza. Aliniambia bwana usigombanie utakufa huko. Kwa hiyo nikaacha. Kwa hiyo inshallah baadaye nitakuja kugombania.
Sasa hebu ongea kitu chochote kuhusu Mkali. Mkali unamfahamu vipi?
Mkali ni mtu mzuri, mcheshi, muongeaji, mnaposafiri yeye anakuwa anaongea tu kama Baba Levo mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni mtu mzuri, mcheshi. Na ndio maana unaona sisi tuko hapa.
Kitu gani cha tofauti ambacho unapenda labda kumwambia kwenye ndoa yake? Ni kitu gani unapenda akifanye akiwa kwenye ndoa yake, na ni vitu gani ambavyo anatakiwa asivifanye kabisa, achane navyo?
Kwanza mimi niseme ni jambo, unajua jambo alilofanya sio la kumpendeza mwanadamu tu peke yake, bali ni jambo la kumpendeza hata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Mimi namuomba sio kama watu wengine, ndoa yake idumu. Sawa bwana, aishi na mke wake vizuri, changamoto ndani zipo. Kwa hiyo Mungu amsaidie ndoa yake iwe ya mafanikio na iwe yenye baraka tele.
Kwa nini ndoa za mastaa wengi zinakuwaga hazidumu?
Wao hawana umri wa kutosha, lakini sisi wenye umri wa kutosha ndoa zetu zitadumu tu.
Umri ndio tatizo.
Umri ndo tatizo. Unajua kama umeoa kiaki kweli, kwa nini uache? Mimi nasema labda mtu mwingine njema, lakini kama una nia njema, mimi naamini utadumu na mtu wako.
Watu wanaoa ambao hawana nia njema ni watu wa aina gani?
Si ndio hao mtu anaoa tu labda achangiwe pesa, atake sifa au atafute kiki, au sio bwana? Lakini kama mtu una nia njema umeamua kweli kuoa, unaoa na unadumu na mtu wako. Kwa hiyo mimi nategemea pia kwa mkali wenu kwa sababu ni mtu mzuri, au sio bwana, ni mtu mwenye hekima. Mimi naamini atadumu na mtu wake. Tunamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu.
Hivi ukipita mtaani ukisikia mtu anakwambia Ringo ni comedy. Anakwambia Ringo ni legend. Unakubaliana kwanza na hicho kitu wewe ni legend?
Kwangu mimi naweza nikakubali lakini nikakataa kwa sababu mimi nikisema ni legend pia naweza nikawakosea kaka zangu kwa sababu hapa nyuma kuna kaka zetu, kuna wakina Mtanga, kuna wakina Bambo, kuna Mzee Senga, kuna wakina Pembe, wengi wakubwa zetu hapo. Kwa hiyo mimi nisiseme mimi ni legendary sana, wapo nyuma walioanzisha hili jambo. Kwa hiyo nikisema mimi legend nitakuwa nimekosea, lakini mtu akiniita nitaitikia tu sawa.
Hivi ni kitu gani ambacho kinafanya from the scratch mnaanza na nini, mnapambana mpaka leo bado mnaendelea kufanya vizuri?
Tumeona unaizungumzia ipi, ya gari au unazungumzia
back in the days mnafanya poa sana mna mashabiki wengi sana.
Huyo day nani sasa? Wewe unanivuruga bwana. Wewe hujanisomesha.
Ringo tumesoma bwana.
Nani kasema?
Wewe si mbunge.
Wewe acha bwana, mimi umri umeenda. Umri nimesoma kweli lakini Kiingereza nimesahau.
Hivi kwa nini wadogo zenu ambao wa generation hii wana matatizo mengi, sio kama nyinyi ambao mmeanza zamani? Nyinyi mnaonekana ni watu ambao mnapendana, mnasapotiana, mna love. Ni tofauti na macomedian wa generation hii ambaye kila mmoja anajimodify kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba mimi na pesa na nini, I have money, I have car, I have nini.
Mimi nasema kitu kimoja, unajua sisi tulipata bahati, tulikuwa tumeanza na wazee wetu kama hivyo akina Mzee Majuto Na wengine wakina Mzee Senga, tumeanza nao wazee wetu. Kwa hiyo walikuwa wanatuweka kwenye misingi ya kuishi kwenye nidhamu katika sanaa. Kwa hiyo mimi naamini labda wao hawakupata baraka hizo, ndio maana yanatokea yote. Lakini wangepata baraka hizo za ujue ustani nidhamu. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu, mimi naamini kila kitu kinakuwa sawa. Ndio maana huwezi kumuona Masantula yuko kwenye skendo, huwezi kumuona Mkojani yuko kwenye skendo, huwezi kumkuta Maufundi yuko kwenye skendo, huwezi kumkuta MKALIWENU kwenye skendo. Yaani sisi tumelelewa hivyo kwenye misingi ya nidhamu. Mimi nahisi kwa sababu tulikuwa na wazee wetu, tumetoka kwenye mifumo hiyo. Hicho ndio kilichotusaidia, naamini hivyo.
Wadogo zenu mnahisi wanakoma wapi?
Mimi nadhani sijajua, siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu sikubahatika kukaa nao, lakini siku kama nitabahatika kukaa nao basi tutashauriana.
Kitu cha mwisho cha kumshauri Mkali ni kitu gani kuhusiana na ndoa yake?
Kama nilivyosema mwanzo, kikubwa kwa yani tuseme ampende mtu wake, ampende, lakini pia kwa sababu MKALIWENU mimi ni mtu mzuri naamini njema, lakini kama una nia njema mimi naamini utadumu na mtu wako.
Watu wanaoa ambao hawana nia njema ni watu wa aina gani?
Si ndio hao mtu anaoa tu labda achangiwe pesa, atake sifa au atafute kiki, au sio bwana? Lakini kama mtu una nia njema umeamua kweli kuoa, unaoa na unadumu na mtu wako. Kwa hiyo mimi nategemea pia kwa MKALIWENU kwa sababu ni mtu mzuri, au sio bwana, ni mtu mwenye hekima, mimi naamini atadumu na mtu wake. Tunamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu.
Hivi ukipita mtaani ukisikia mtu anakwambia Ringo ni comedy, anakwambia Ringo ni legend. Mnakubaliana kwanza na hicho kitu wewe ni legend?
Kwangu mimi naweza nikakubali lakini nikakataa kwa sababu mimi nikisema ni legend pia naweza nikawakosea kaka zangu kwa sababu hapa nyuma kuna kaka zetu, kuna wakina Mtanga, kuna wakina Bambo, kuna Mzee Senga, kuna wakina Pembe, wengi wakubwa zetu hapo. Kwa hiyo mimi nisiseme mimi ni legendary sana, wapo nyuma walioanzisha hili jambo. Kwa hiyo nikisema mimi legend nitakuwa nimekosea, lakini mtu akiniita nitaitikia tu sawa.
Hivi ni kitu gani ambacho kinafanya from the scratch mnaanza na nini, mnapambana mpaka leo bado mnaendelea kufanya vizuri?
Hii clutch unaizungumzia ipi, ya gari au unazungumzia
Back in the days mnafanya poa sana, mna mashabiki wengi sana.
Huyo day nani sasa? Wewe unanivuruga bwana. Wewe hujanisomesha.
Ringo tumesoma bwana.
Nani kasema?
Wewe si mbunge.
Wewe acha bwana, mimi umri umeenda. Umri nimesoma kweli lakini Kiingereza nimesahau.
Hivi kwa nini wadogo zenu ambao wa generation hii wana matatizo mengi, sio kama nyinyi ambao mmeanza zamani? Nyinyi mnaonekana ni watu ambao mnapendana, mnasapotiana, mna love. Ni tofauti na macomedian wa generation hii ambaye kila mmoja anajimodify kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba mimi na pesa na nini, I have money, I have car, I have nini.
Mimi nasema kitu kimoja, unajua sisi tulipata bahati, tulikuwa tumeanza na wazee wetu kama hivyo akina Mzee Majuto na wengine wakina Mzee Senga, tumeanza nao wazee wetu. Kwa hiyo walikuwa wanatuweka kwenye misingi ya kuishi kwenye nidhamu katika sanaa. Kwa hiyo mimi naamini labda wao hawakupata baraka hizo, ndio maana yanatokea yote. Lakini wangepata baraka hizo za ujue ustani nidhamu. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu, mimi naamini kila kitu kinakuwa sawa. Ndio maana huwezi kumuona Masantula yuko kwenye skendo, huwezi kumuona Mkojani yuko kwenye skendo, huwezi kumkuta Maufundi yuko kwenye skendo, huwezi kumkuta MKALIWENU kwenye skendo. Yaani sisi tumelelewa hivyo kwenye misingi ya nidhamu. Mimi nahisi kwa sababu tulikuwa na wazee wetu, tumetoka kwenye mifumo hiyo. Hicho ndio kilichotusaidia, naamini hivyo.
Wadogo zenu mnahisi wanakoma wapi?
Mimi nadhani sijajua, siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu sikubahatika kukaa nao, lakini siku kama nitabahatika kukaa nao basi tutashauriana.
Kitu cha mwisho cha kumshauri Mkali ni kitu gani kuhusiana na ndoa yake?
Kama nilivyosema mwanzo, kikubwa kwa yani tuseme ampende mtu wake, ampende, lakini pia kwa sababu MKALIWENU mimi ni mtu mzuri naamini.